Sax, miaka 20 kwenye stage ya Fiesta. Leo umejisikiaje katika harakati zako za muziki, lakini leo baada ya miaka 20 kwenye jukwaa la Fiesta?
Fiesta kwetu ni kama ushindani. Yaani kama unapokuwa kwenye jukwaa la Fiesta unapopangwa unajipima ukubwa wako uko vipi. Kwa hiyo mimi huwa katika Fiesta mara nyingi kwangu najiona kwamba ni mshindi kila siku. Kwa hiyo hii ni kipimo kwangu kusema kwamba okay, nimepewa nafasi basi na bado na mimi nina nafasi kubwa katika tasnia.
Okay.
Yes.
Kuingia kwenye ramani ya muziki ulipitia Fiesta ama kulikuwa kuna njia nyingine tofauti na Fiesta?
Hapana, ila watu ambao walioanzisha Fiesta wakina Ruge, Mungu amrehemu, ndio watu ambao walinikaribisha kabla sijajua Fiesta, kabla haijawa Summer Jam, mimi nilianza na kina Ruge. Kwa hiyo walinikaribisha, baadaye ndio zikaja Summer Jam, zikaja Fiesta. Yes. Kwa hiyo Fiesta ilinikuta.
Okay.
Summer Jam pia ilinikuta. No, mimi nimeikuta Summer Jam. No, ilinikuta. Summer Jam ya kwanza nilikuta, lakini nilikuwa bado ndio nachipukia.
Ilikukuta. Okay.
Yes.
Okay. Ili jukwaa kwa wasanii limekuwa na mchango kiasi gani? Wewe umekuwa katika vipindi vyote.
Jukwaa la Fiesta lina mazuri yake na lina mabaya yake. Sawa, Fiesta inajenga lakini pia ina mabaya yake, kwa sababu mtu anapoweza kukosa Fiesta, msanii anakuwa anaweza kuchanganyikiwa. Kwa zamani kipindi kile Fiesta inapofanyika afu msanii haupo kwenye list ya Fiesta, lazima uulizwe mtaani, upo vipi, mbona haupo?
Vipi? Yeah, sure.
Ina maana unaonekana kama umeshashuka kiwango ambacho nani kwa kipindi kile. Sijui sasa hivi kwa vijana wanaona vipi, lakini kwa kipindi chetu sisi ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
So far nirudi kwako. Muziki umechangamka, lakini pia wewe unapambana na vijana wapya sana.
Yeah.
Hii energy unaipata wapi? Bado unapambana, hutaki kuachia vijana?
Mziki upo kwenye maisha yangu na mimi nipo ndani ya maisha ya mziki. Mziki ulinifuata na mimi nimeufuata mziki. Kwa hiyo lazima nitaendelea kuwepo katika tasnia.
Na ushindani na vijana ukoje, unauonaje?
Mimi sishindani na vijana kwa sababu mimi wakati wangu ulishapita na vijana huu ndio wakati wao. Nikiwa nataka kushindana na vijana, nitakuwa nataka kulazimisha madaraka. Kwa vijana nawaachia nafasi yao waendelee kufanya maisha yao ya mziki, na mimi nitafanya maisha yangu ya mziki kupitia hao vijana, kwa sababu wao wana njia nyingi wanaziona kuliko mimi ambaye nilianza mwanzo, na wao wana njia nyingi wanatamani kuzipata kutoka kwangu. Kwa hiyo tunasaidiana, nitawasaidia na wao watanisaidia, ila sishindani nao kabisa.
Kabisa. So far unajiona wapi sasa kwenye Bongo5? Dully tunakuona kama ni mtu wa heshima kubwa sana kwenye huu muziki. Wadogo wengi umewafundisha. Unahisi heshima ile unaipata?
Heshima mimi sililii zaidi. Napopata heshima naridhika nayo, lakini kama mwingine hataona umuhimu na ukubwa wangu pia naona ni sawa, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana nafsi yake. Mwingine anaweza kuona kitu ambacho kimemsaidia. Yaani mtu ambaye alimtengenezea ndoano akamwambia nenda katafute samaki, alafu yeye asiende kule akaenda kuvua kwenye bwawa la huyo huyo alimpa sindano ili ile nini ndoano, akaenda kuvua kwenye bwawa la alimfundisha, ina maana tayari hafundishiki huyo.
Ndio.
Lakini kama akitoka hapo akienda kuvua sehemu nyingine atakuwa bado ana heshima.